Tuweze.
Mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Anne Makinda amewataka wanawake kuwa chachu ya mageuzi ya kiuchumi kwa kujenga uthubutu wa kukopa kwenye mabenki na taasisi nyingine za kifedha. Tupate taarifa zaidi.
Mama Makinda amesema hatua hiyo itawawezesha kuanzisha miradi mbalimbali ya kukuza vipato vyao na kujiondoa katika makundi ya kulalamikia hali ngumu ama yenye kupiga soga na kupokea ushauri wa kupotosha. Amesema kwa mtizamo wake anaamini kuwa nafasi ya kuleta mageuzi ya kiuchumi hapa nchini wanayo wanawake kutokana na majukumu walionayo katika jamii, uaminifu kwa mabenki wanapokopeshwa na mipango mizuri ya maendeleo. Spika huyo mstaafu ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF alikuwa akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya siku ya wanawake wateja wa benki ya biashara ya Afrika CBA.
Mimi siamini na mpaka kesho sitaamini kwamba utumie muda wako kulalamika, kusema, kusikitika, kunung'unika, ama basi tu huwezi kwenda mbele, kwa sababu mwisho wa siku maisha yako wewe ni wewe ndio una determine your future, ni wewe. Lakini tuna tabia ya kuingia kwenye makundi. Kwa asikudanganye mtu, utakuta mtu analalamika kama wewe, kumbe mwongo. Ni mwongo. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unayejua kinachokuumiza wewe na how you have to do it. Ukimsikia mtu anakuambia wewe sikiliza.
Awali afisa mtendaji mkuu wa CBA Bwana Gift Shoko alieleza kuwa taasisi hiyo imeandaa hafla hiyo maalum kwa ajili ya kuwashukuru wateja wake wanawake kutokana na kuonyesha mwamko mkubwa wa kibiashara na benki hiyo.
The CBA family, we acknowledge the value of women, not only in CBA, but in society in general. Not also just women. There are women who are actually very special to us as well, who are our loyal clients, like here. So this day is meant to recognize you in that aspect.
Fauzia Yusuf, Channel 10.